Jamani, mimi sio mbaya, sijawahi kudhalilisha mwanamke. Narudia kwanza kabla interview haijaruka. Hakuna ambacho nimefanya kumdhalilisha mwanamke. Fahyma ambacho alinitumia, Fahyma alinitumia, aliniambia CALISAH, futa picha zangu za uchi. And I don't know man, unajua watu wanatumia daraja kama la kwangu mimi kupitia kwenye vitu vingine. Sometimes naongea vitu kwa uchungu.
Yo, hiyo sauti ulioisikia hapo ni ya CALISAH na amezungumza kuhusiana na Fahyma ama FAHYVANNY kwamba alimtumia picha akiwa mtupu. Sasa jana nilisema kwamba kila mtu sasa hivi amekuwa akizungumza ya kwake. Huyu anasema hili, huyu anasema vile kuhusiana na Fahyma ama FAHYVANNY. Ni kama vile watu wamekuwa wakimuandama hivi Fahyma, lakini kuhusiana na hilo swala la FAHYVANNY kumtumia picha za utupu CALISAH, Fahyma mwenyewe anasema sio kweli na ameonekana kulikanusha tena kwa hasira kubwa.
Nikamwambia naona ni mpumbavu, ni mkaka ambaye kwanza hana akili, hana chochote cha kwangu. Mbona mtu kwenye cha kwangu lazima aongee? Si anafanya vitendo. Okay, nyinyi mmempata, mmemfanyia interview, mna ushahidi wowote alionyesha kwamba Fahyma message yake hii hapa? Ni kwamba ili nionekane mimi na CALISAH level moja, we are different level. Hanikuti kichochote kile. Yeye ni mkaka ambaye ni mtu mzima na familia yake huko, ni libabu lile. Ilitakiwa anyamaze afanye maisha, lakini yuko tu bila na Fahyma, why Fahyma, why Fahyma? Na sina mambo ya ovyo. Umeshanifahamu? Ifike kipindi jamani, msirushe vitu kwa ajili ya kuwaumiza wengine ili nyinyi mambo yenu yaende. That's not fair.
Oh yeah, kama ambavyo tumemsikia hapo Fahyma, yeye anasema kwamba hakufanya kitu kama hicho, lakini pia amesema kama ingekuwa ni kweli basi CALISAH angeonyesha hata ushahidi wa text ambazo aliwahi kuchat na Fahyma. Lakini pia hapo amezungumza na kusema kwamba watu wazima lakini wanakaa tu kutengeneza story ambazo sio za kweli, yani mtu anakaa na draft script alafu yanaona kama vile ni sawa kwake. So what's your comment? It drop hapo chini, lakini usiache kuifuatilia Bongo Digital TV pamoja na kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.